Nilijua tu lazima utakuwa maeneo haya kwa unapopenda mistimu kama fundi umeme vile. Haya sawa, una kipi kipya tena hapo?
Kwani wewe ni nani?
Ni mapema sana, utanifahamu. Umekuwa kikwazo sana, umekuwa ukiwasumbua sana binadamu ambao hawana hatia, lakini nimekutafuta kwa muda mpaka sasa. Wewe ni mtu ambaye wa ajabu sana, lakini kwa yote unayofanya na hivi muda mfupi nyuma ambao umepita, umetoka kumuondoa binti ambaye hana hatia hata kidogo. Hivyo basi sina budi na mimi kukuondoa hapa duniani.
Unaonekana umekosea.
Mimi nimekosea njia? Basi sawa, una kipi cha kufanya mimi nisitishe zoezi langu la kuondoa wewe duniani muda huu?
Unataka kunijua mimi nani?
Haya, kipi kingine ambacho umebakiza cha kuweza kusitisha maamuzi yangu? Kenua kenua tena meno tuone, na msimu huo uko nao hapo. Tulia, bado muda. Inaonekana unawahi sana kupenda kifo chako. Kifo chako kipo katika kiganja changu. Kikweli unafurahisha na unatia huruma sana. Haya basi, ulihitaji kujua mimi ni nani. Huu ni muda sahihi wa wewe kujua mimi ni nani. Ha, kumbe mrembo hivyo. Sasa ujasiri kakuwa kanatoa wapi akapuzi? Karembo wako maskini wa Mungu. Haya, kamsalimia shetani mwenzio huko.
Wadi. Di, wadi. Di. Kaka vipi kaka?
Fresh inakuwaje?
Mungu nakuja mpaka mimi naonekana chizi ba.
Unajua tangu nimeondokewa na mdogo wangu kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Sasa kaka, unaanzaje kitu ambacho Mungu kashapanga? Mungu kashafanya na maajabu yake tayari. Huyu kasharudi kwa Mungu. Usifikirie tena, mambo yako yatakuwa yaendi.
Lakini unasikia? Yaani kinachoshangaza zaidi, amekuwa ananitokea mara kwa mara.
Atakutokea.
Ndio, na kila ninapoenda kuomba msaada hakuna msaada wote ananisaidia.
Lakini kwa mimi sidhani kama kuna miujiza au mauzauza. Mimi ninachofikiria inaweza kuwa wewe kichwani umemweka sana na unafikiria sana, ndio maana kitu kama unakiona mbele. Punguza hisia, punguza mawazo. Acha kufikiria kitu ambacho Mungu ashapanga. Babu utakuja kukufuru.
Ni kweli unaloongea, lakini sidhani kama hiyo inaweza kuwa sababu kwamba namwaza sana.
Sasa mimi nakushauri kama mtu ambaye ashafariki, ushamzika tayari, achana naye. Focus mambo ya mbele. Mambo yako yatasimama. Angalia mambo ya mbele, focus mbele. Mambo yako yatakuwa ufanye, mambo yako yatakuwa yaendi. Mimi nakushauri kabisa, achana na hilo jambo.
Sasa nimekuelewa ndugu yangu.
Unaelekea wapi sasa?
Nenda kijiweni hapa.
Basi tuanze.
Vipi?
Macho yangu au
Kwa nini?
walimwengu wabaya sana, nimeamini hii leo.
Wamefanyaje? Maana sikuelewi. Kwanza umekuja tu hapa bila hata salamu.
Yaani sio nianzie wapi kukuelekeza ili unielewe. Hapa mtaani kwetu kote nasikia tumepata taarifa wewe umekufa.
Hmm? Nimekufa?
Yaani ndio hivyo. Ndio maana shangaa kukuta hapo umekaa.
Sasa mimi ningekufa ningekaa hapa?
Kwa ina maana hizi taarifa zilikuwa za uongo.
Mimi sijafa, ila ukweli nilipata na matatizo. Na ilikuwa hivi.
Wewe nilikuwa nakutafuta. Umalaya yako unamzengua dadangu, dadangu kama roho yangu. Ukimzengua dadangu umemzengua mimi. Mimi leo na roho yako.
Hivyo ilivyokuwa.
Pole sana. Yaani mtihani ndio ulikukuta.
Ndio.
Aisee, pole sana.
Asante. Ila namshukuru Mungu.
Basi sawa bwana, mimi nashukuru.
Haya, sawa.
Ah, siku njema. Ah. Wewe mzee.
Naam, naam kijana.
Tena nashukuru sana kukukuta hapa.
Kuna tatizo?
Wewe si ndio mzee wa busara hapa mtaani?
Ndio.
Kwa sababu mimi nilitegemea kwa muonekano wako wewe mzee na hekima yani yako uliokuwa nayo, yaani huwezi kufanya mambo ya kijinga kama haya.
Wewe swala gani ambalo unaona sio sahihi?
Mwanao wewe unajua amekuja kukopa hela kwa mdogo wangu, na isitoshe mdogo wangu anamdai mwanao, wewe unaingilia ugomvi sio kuhusu wewe, na kuhusu nini?
Wewe una uhakika gani kama alikopa hela?
Kwa hiyo kijana wangu mimi ina maana hana akili timamu.
Kwa hiyo mwanangu mimi ndio wana.
Safi sana. Sasa wewe nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi nimeamua. Mara ya kwanza nilikuwa mnyonge kwa sababu gani? Ya yaani ustaarabu tunaoishi hapa mtaani. Juzi nimetoka kumzika mdogo wangu. Leo sijatulia linatokea hili tena. Umenielewa? Na isitoshe mtu ambaye nilikuwa namtegemea na mheshimu kila siku ndio anasababisha hili swala. Sasa hivi mimi nimeamua kama mbwai iwe mbwai.
Unataka tuende vipi?
Mimi nimekuja kishari. Wewe ungetaka suluhisho pale pale mwanzo.
Kuja kishari.
Baada ya kutokea ugomvi kati ya mwana wewe na mdogo wangu mimi, wewe ungewakamata kwa waleta kwangu. Lakini wewe umechukua sheria mkononi, umemwadhibu mdogo wangu bila sababu za msingi.
Yule kijana alinivunjia heshima barabarani. Lazima nimwadhibu.
Wewe mimi unifahamu?
Nakujua.
Kwa nini usinifuate?
Kwa hiyo heshima kavunja huko barabarani nije kwako. Lazima kwanza nimpe adabu.
Oh. Sasa kama umeamua kumpa adabu, na mimi nataka nikupe adabu wewe.
Sikiliza kijana. Umekuja kwa usalama au umekuja kutangaza vita?
Mimi nimekuja kishari.
Umekuja kishari. Sasa uniwezi.
Uniambie lolote.
Uniwezi sawa kijana. Tafuta kazi za kufanya. Hizo kazi za kutafuta watu shari, achana nazo. Umenielewa kijana?
Sawa.
Uniwezi.
Ila mimi nakwambia nitakuonyesha.
Sasa wewe kwa shari uniwezi kijana.
Hamna tabu, hamna tabu.
Sawa? Uniwezi.
Hamna shida.
Umenielewa?
Tutaona.
Tafuta kazi za kufanya.
Tutaona. Mimi nakwambia tutaona.
Shauri yako. Kwa heri.
Wewe upo.
Hivi dadangu, ule msiba pale unauelewa kweli?
Mwezi ulioisha amekufa mtu pale pale kwao, na jana nalo nasikia tena kuna msiba umetokea.
Kuna kitu hapo, sio bure.
Kitu hicho kitu gani unachokijua wewe?
Ule msiba sio wa kawaida, pale kuna mauzauza.
Unaponiambia hivyo ndo napata picha. Hivi wafikiri ule msiba uliopita ndani ya mwezi ule, wafikiri amekufa yule? Yule hajafa, yule itakuwa kauliwa pale kwao pale. Nahisi kuna mambo ya ushirikina yanayoingia pale yanayoendelea.
Yaani pale ule msiba umetokea kimauzauza hivi. Kuna siku nilimwona yule dada yule mbonge yule, sijui kama unamfahamu, na kuna mkaka fulani hivi mfupi, sijui ni mkaka, sijui ni mtoto, sijui ni mtu mzima, kifupi fupi hivi,
Sawa. Hey,
na kuna mkaka mwingine mrefu mrefu hivi, niliwaonaga pale.
shoga yangu, mdomo utakuponza.
Sio mdogo, sio mdogo dada yangu, mimi nakwambia ukweli.
Hey.
Mimi nimekuletea tu taarifa dada yangu.
Sawa, umeniletea taarifa, lakini mambo mengine uyaangalie, sio kupita kuanza kuyaongea. Hujui mbaya wako nani, mzuri wako nani.
Sawa, najua nilomwambia ni wewe tu na hamna mtu mwingine nilomwambia.
Sawa, haina shida, nashukuru kwa ujumbe ulioniletea.
Aya, sawa dada yangu.
Haya, kuna jipya tena?
Aka.
Dadangu.
Niambie kaka.
Eh bwana, kuna swala moja linaniumiza sana kichwa.
Swala gani?
Si niseme mauzauza, si niseme nini, hata sielewi. Yaani tangu amefariki mdogo wetu huwa ananitokea mara kwa mara sana. Ingekuwa ananitokea usiku ningesema ni ndoto, lakini hadi mchana.
Yaani kaka yangu, kwa kweli unachokizungumza mi hata sielewi, yaani sielewi kabisa, unanichanganya, sijui ni movie, sijui ni nini, sielewi unachokizungumza.
Ni movie. Nimekwambia sio movie. Laiti kama angekuwa anatokea usiku tu ningesema ni ndoto, lakini hadi mchana. Ndio maana hili swala mimi linanitatiza sana, na mpaka sasa hivi maamuzi ninayotaka kuyachukua ni kwenda kwa mganga kujua tatizo liko wapi.
Hapo kaka, hapana, hapo mimi sikubaliani na wewe. Hayo ni mambo ya shirki kaka yangu, mambo ya shirki. Hebu mwogope Allah kwanza. Unamwogopa Allah kweli wewe? Usifanye mambo ya shirki kaka yangu, mwachie Mungu, yule ameshakufa, aliyekufa ameshakufa.
Mimi namuogopa Allah vizuri kabisa.
Eh?
Lakini itafika kipindi mtu, yani inafika kipindi mtu yani sio nisemeje, yani utafanya maamuzi ambayo sasa hivi. Hivi nikuulize swali, wewe kutokea hata mara moja?
Kaka yangu, hebu achana na hayo mambo kwanza. Huu msiba umepita muda mrefu, sawa? Kwa hiyo sasa usirudishe mambo nyuma. Yule ameshafariki, aliyekufa amekufa. Achana mambo ya shirki, mwachie Mungu.
Mimi nitafanya, kwa sababu hili jambo sio la kawaida upande wangu, umeelewa? Na right kama ingekuwa limetokea upande wako wewe, ni mimi ningekuwabishi wewe, ila wewe shiriki shiriki shiriki, imani yako ya dini sikupotoshe. Kuna kipindi lazima tujiongeze. Hivi tatizo kama hili la kuliacha hivi hivi kweli?
Ina maana huyo ndugu yetu wewe alikuwa anakupenda sana kuliko mimi. Kwa nini nakutokea wewe kila siku? Mimi mbona anitokei?
Sasa mimi nini nitokea, nitamfuatilia mpaka nijue tatizo liko wapi, umeelewa?
Kwa heri.
Vipi rafiki yangu? Hello. Vipi rafiki yangu, mbona hivyo?
Rafiki yangu wewe acha tu. Nina mawazo, yaani nina mawazo kweli, yaani hata sielewi.
Mawazo gani sasa?
Unamkumbuka yule mdogo wetu ambaye amefariki?
Namkumbuka.
Rafiki yangu. Kaka anadai kuwa anamtokea mara kwa mara. Sasa anataka kufanya mambo ya shirki, aende kwa mganga.
Kwa mganga? Hayo mambo kataa kabisa, baki na imani yako ile ile, wala usikubali. Haya shoga yangu, mimi ngoja niende gengeni.
Haya sawa rafiki yangu.